Palestina yasema hospitali ya kuhamishwa imefikishwa Gaza. Waziri wa ulinzi wa Marekani amwambia Rais Zelensky Marekani itamuunga mkono kwa muda mrefu. Na Ujerumani yaendelea kushuka kiuchumi licha ya matumaini ya kuimarika mapema mwaka ujao. Habari kamili. Rafah. Maafisa wa Palestina wamesema hospitali ya kuhamishwa iliyotumwa huko na Jordan imefikishwa katika ukanda wa Gaza leo Jumatatu. Hospitali hiyo ni ya kwanza tangu kuanza kwa vita vya Israel na watawala wa eneo hilo wa Hamas mnamo Oktoba 7. Mohamed Zakut, mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Gaza, amesema hospitali hiyo itawekwa katika mji wa Khan Yunis ili kuwapokea wagonjwa na wale waliojeruhiwa kufuatia hali mbaya inayoshuhudiwa katika hospitali za kusini mwa Gaza, huku mamia ya waliojeruhiwa wakiongezeka kila siku kufuatia mashambulizi ya angani kutoka Israel. Kulingana na wizara ya afya ya Gaza, jumla ya watu 30,000 wamejeruhiwa katika ukanda huo. Watu waliouawa tangu kuanza kwa vita hivyo wamefikia zaidi ya 13,000, wengi wao wakiwa raia. Moscow. Urusi imekanusha madai kwamba inapeleka wahamiaji katika mpaka wa Finland baada ya taifa hilo kuripoti idadi kubwa ya waomba hifadhi wanaojaribu kuingia nchini humo kinyume cha sheria. Finland ilifunga mipaka yake minne na Urusi wiki iliyopita kufuatia kuongezeka kwa idadi ya waomba hifadhi na kuituhumu Moscow kwamba inajaribu kuiumbisha nchi hiyo kufuatia hatua yake ya kujiunga na jumuiya ya kujihami NATO. Msemaji wa ikulu ya Urusi Dmitry Peskov aliwaambia waandishi habari kuwa Urusi haitokubali madai kama hayo, akisema vivuko vya mpakani vinatumiwa na wale walio na haki ya kufanya hivyo. Alexander Grushko, naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi, amesema uamuzi wa Finland kufunga mipaka yake unakinzana na masilahi ya taifa hilo. Mahusiano ya mataifa hayo mawili yameingia doa tangu Urusi ilipoanzisha uvamizi wake nchini Ukraine mwaka mmoja uliopita.